Sikilize kwa makini, ni madogo tu, sio mengi.
If I could ask for your attention a little bit, just have a few words to share.
Ya, tunashukuru kamati ya kanisa kutupatia nafasi.
I wanna thank the board for this opportunity.
Basi muda huu
So now,
tutakumbushana kwa ajili somo letu leo
our theme today,
ni kumheshimu Mungu na hazina zetu.
to honor God with all our riches.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanalala kabisa. Tulipata hii teme yetu,
So our theme today,
lakini nitaenda kwanza kinyume, kwanza pembeni, kisha tutarudilia teme.
I'm going to start a little bit off and then we'll come back on track.
Na hii tutakayojifunza,
What we're going to talk about today,
najua hapa leo tuko katika ukumbusho wa kufa kwa Yesu, si ni vile?
it's my understanding that we are towards the Easter period.
Lakini yote ni mipango ya Mungu.
It's all God's plan.
Tunajua kufa kwa Yesu.
We know the death of Jesus Christ,
Yesu alikufa namna gani, akafufuka je,
how he died, how he resurrected,
na akapaa mbinguni,
and how he was taken, elevated on the,
akaidia watumishi wake na waachia hivi siku mimi nitakufa siku tatu na siku ya tatu nitafufuka.
and they promised, they told disciple, I'm going to die, and then on the third day I'm going to resurrect.
Najua kila mtu anaelewa yale mambo.
I know everybody understands those.
Ni kama vile ukumbusho tunakumbushana kila siku
This is just like a review that will continue to remind
kwa kukumbuka kazi kubwa Yesu aliyotufanyia.
in remembrance of the service that God has done to us, Jesus Christ.
Kwa maana bila Yesu kufa msalabani,
If he didn't die on the cross,
kama sisi hatuko hapa,
we wouldn't be here today.
hakuna faida tungepata.
There's no benefit from us.
Lakini tunajivunia kwa maana Yesu wetu alitufia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. We are so proud because Jesus Christ died for us.
Na tukakuwa huru huru kweli.
We were freed. We were freed 100%.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bila damu ya Yesu hatungetaja jina la Yesu.
Without the blood of Jesus Christ, I wouldn't call his name.
Lakini tunapolala, tunapoamuka, tunapotembea, tunajivunia Yesu wetu.
But when we sleep and wake up, when we work, we are so proud of our Jesus Christ because he is our protection.
Kwa maana hiyo ndio kinga ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi leo tutajifunza kwanza hapo, tuna maneno madogo.
Today,
Ninaomba kwanza mtu mmoja
if I will ask one person
atanisomea kitabu cha Malaki sura 1 mstari wa 6.
to read the book from Malachi, Malachi 1.
Mwingine anaenda ananisomea Kutoka 20 mstari wa 12.
Another one should read Exodus 12.
Mwingine atafuatia Kumbukumbu la Torati 5:6.
Another one should read Deuteronomy 5:6.
Tunaenda Mathayo
And then Matthew
sura 15 mstari wa 4. Weka mmenifuata vizuri.
15:4. So,
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hizi ni habari aliyeandika hii kitabu ni Malaki. Katika habari za Malaki, jina la kitabu hiki
In this story, Malachi,
maana yake
It means
ilikuwa ni mjumbe wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
the God is messenger.
Kama Bwana alipitiaka Malaki kwa kumwambia haya maneno
So if God used Malachi,
kwa ajili ya heshima.
it's because of the honor.
Bwana sifiwe.
Amen.
Ninajua mtu anaweza kumheshimu Mungu, bali kwa mali utakutana mtu anasema sema mimi namheshimu Mungu.
Some people might say, I honor God,
Lakini unakuta mtu anashindwa kuheshimu baba yake na mama yake.
but oh yet they don't honor their parents.
Na sio mama tu mwali kuzala ndio unaweza patia heshima, hapana.
It's not only the parent, the person that gave birth to you,
Yeyote anakuwa na ile umri wala kimu ya mama yako na baba yako, unapaswa umpatie heshima zake.
but anyone who have about the same age with your parent is supposed to respect them.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi hapa akasoma wala akapenda kufunza watu,
So Malachi was trying to remind people,
mwana amheshimu baba yake
a son or a child should honor his father.
na mtumishi amheshimu kama vile anayekuwa anamsimamia. Jina la Bwana libarikiwe.
Also, a slave is supposed to honor his master.
Heshima ni kitu kikubwa sana.
Honor is a very important thing.
Wakati Mungu amekubariki kuwa na heshima,
If God blesses you with honor, you are very much blessed.
unakuwa na baraka nyingi. Lakini watu wengi wanaibiwa kuheshimu.
But most people lose that blessing.
Unaweza ukafanyia Mungu kazi zote nzuri,
You might serve God well,
Mungu anakupatia vibali vya huko na huko, karama na vipawa.
and God gives you all these spiritual gifts.
Lakini ambia Mungu tena nipatie na kuheshimu watu wao wananisimamia juu.
But also you got to remember to tell God, please give me honor to respect people who are leading me.
Kwa ajili ya nini? Tukiangalia hata madhabahu ya Mungu tunashindwa kuiheshimu
If you will think about it, we don't even honor the altar of God because of our sins.
kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini Mungu anapenda tuheshimu kwa kila njia.
But God wants us to respect or honor in every way.
Huyu Malaki akafunuliwa
God revealed to Malachi
kwa ajili ya kuonya kanisa wala kuonya watumishi wa Mungu.
to warn the church of the service of God.
Tukiangalia wanabii wote, kama najua wenyewe walisoma teolojia, najua huyu Malaki ni katika wanabii wadogo, kama ako manabii wadogo sijue, lakini najua hivyo.
I'm not sure, but I think this Malachi is one of the minor prophets
Katika habari ya unabii
among prophets.
ya wanabii wakubwa na wadogo,
So in the Bible, you will find major prophet and minor prophet.
katika ile unabii kwa sema jua alitia huyu mkubwa wala mdogo wala alipenda atofautishe watu vile.
It didn't just classify them according, it just wanted to separate them.
Naye Malaki akapenda aonye, kwa maana tukienda historia iko mbali sana kwa kupatana jinsi ilivyokuwa binaendelea.
If I were to talk about this, it's a long story, but according to how it goes.
Lakini tunasimamia hapo ni kwa habari ya heshima, kumheshimu Mungu na kumheshimu hata mwanadamu mwenzako.
But I wanted to talk more about the honor.
Hata mkubwa anaweza kaheshimu mdogo, naye ni lazima,
Even a older person must respect the young one,
na mdogo naye heshimu mkubwa.
and the young respect the older.
Na heshima tunaambiliwa hapa ni kwa ajili ya kumheshimu Mungu wetu.
This honor, it's about honoring God.
Tutamheshimu je?
How are we going to honor God?
Tutamheshimu kwa matendo yetu, tutamheshimu kwa mali zetu,
It's through our characters, our riches,
tutamheshimu kwa maneno yetu.
our words.
Ndio wale wako nje wataona kwa kweli hao wameokoka. Jina la Bwana libarikiwe.
That's how people will recognize that we are saved.
Munisomea kwanza hii Kutoka 20 mstari wa 12.
Exodus 20, 22,
Kutoka 20 sura ya 12, Biblia inasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
20, 20, 12.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu kikasema uheshimu baba yako na mama yako, siku zao zifanye nini?
The Bible reminds us,
Zipunguke wala zipande, ziwe nyingi.
honor your father and your mother so that you may live long.
Kwa maana baraka za mtoto ziko mu mikono ya baba na mama. Jina la Bwana libarikiwe.
Your blessings are within your parents' hands.
Aujue sisi wazazi tunakuwa tunalaani watoto bila kujua.
We do curse our kid without knowing as parents.
Bwana zania baba atakulaani tu akwambie nyama hivi vya hapana.
Do you think your Your father will just curse you out of nowhere.
Katika matendo yako uko na baraka zako.
It's because of what you do. You might have a blessing.
Katika kusema kwako uko na baraka kwa mzazi.
How you say to people, you have your parent, you have blessing.
Kuna mtu anaweza ona mzazi anasema, anajimoromota. Anajua watu wengi mzazi akisema anajisemesha kule. Hapana.
So your parent might be say a thing and then yet over here you'll be mumbling on yourself.
Kama ni mzazi amesema na limekukwaza, nyamanza tu.
If your parent says something and that does not sit well, you should just remain quiet.
Ikipita muda mkaribia na kumwambia baba, mama, ile neno linaambia limenikwaza, alikunifurahisha.
After you've cooled down, approach them, my parents, and tell them whatever you tell me was it didn't sit well with me.
Kama ni baba, kama ni mama ameokoka, atasema mwanangu nisamee.
And if your parent was served, they will acknowledge and say, I'm sorry.
Hilo litajenga.
And that's going to build.
Lakini atakapokukwambia we pale unaanza kuhuzunika na kujimoromota, unaharibu baraka zako.
But if they start talking to you and yet you all over your place, you are missing your blessing.
Heshimu baba na mama yako, siku zako zipate nini? Zipate kuwa nyingi.
You must honor your parents, your father and mother. That way you can live long.
Kwa ajili hautamheshimu Mungu wa mwenyewe uone ukose kuheshimu kwanza wale wenyewe wamekuzaa wako pembeni yako.
You can't honor God that you don't see, but you can honor those people who are before you first.
Hata mayatima, hata wenyewe wana tena wa baba waliowalea.
Even orphans, even those who lack their parents.
Najua wakati baba wala mama Mungu anawaita mapema, unabakia na wale wa baba wengine ndani ya familia.
For instance, your parents pass and then you are raised by different people.
Kunakuwa mtu anasimamishaka, wewe ndio utaangalia hii familia yenu,
Most of the time they will choose a person and make them in church and say that you've been in charge of your descendant.
utaangalia kizazi chenu. Na ule kama ni baba angali na mwanamke, ule mama ndio anaangalia ile ulinzi, anakuwa kama vile baba yenu.
And if that person is married and the mom take charge of
Kile ungepatia baba yako na mama yako utawapa wale ni wazazi pia nao pia.
anything you will share with your parent, you must share with these new people that are taking care of you, because they are parents as well.
Lakini watu wengi wanakuambia ulinizala,
But some people nowadays will be like, you didn't give birth to me.
unajua jinsi nilikomala.
Do you know I was raised?
Ile kuhusu
That does not concern you.
kama nimetokea imetokea ni vile tu.
If things has happened, it happened.
Patia ule baba, patia ule mama, atakubariki naye pia.
You must respect them. Give them what they need.
Akikuwa na roho yake mbaya atajijua na Mungu wake.
And also they'll bless you regardless of their intention.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Tukaenda hapa, mnisomee Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 16.
Deuteronomy 5:16.
Heshimu baba yako na mama yako kama vile Mungu alivyokuagiza, na kufanyikiwa katika nchi baba yako aliyekupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hiyo ni habari walikuwa wakiambia wanani? Watoto wa Israeli,
This was told to the Israelite.
akiwaambia kwa ajili ya heshima,
He will remind them about honor
kwa ajili ya kuwaelewesha.
to make them understand.
Sasa sisi leo na sisi wanatuonya
And now we are being warned.
tuwaheshimu wazazi wetu,
We must honor our parents.
kuwaheshimu kwa kila njia.
We must honor them in every way.
Haikuwa sema utawaheshimu tu na baraka zenye Mungu amekupa, zibariki wazazi wako na siku zako zitapata kuwa nyingi. Jina la Bwana libarikiwe.
Also, if you are blessed, also you must remember to bless your parents, and your days you will live long.
Kuna mwingine anasema mimi siwezi nikapatia baba yangu, siko na baba anamsaidia. No, baraka zako ni zako.
And some people will say, I'm never going to give my parent because they have somebody who is helping them. Your blessing is your blessing.
Siwezi nikamsaidia mzazi wangu, si badada yangu wako pale batamsaidia.
I can't help my parent.
Hapana.
My sister's there, they will take care of that.
Siwezi nikasaidia mkwe yangu kwa maana iko na wengine watoto. Hapana, baraka ni zako
I can't help my in-law because, they have other people who can help. But remember, it's your blessing.
na siku zako zipate kuwa nyingi
That way you may live long.
na Mungu atakubariki.
And God is going to bless you.
Tunamalizia kitabu cha Mathayo, uko na masomo
Let's conclude in the book of Matthew.
15:4.
Matthew 15.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia kisi kitabu kinasema
You see what the book is saying.
uheshimu baba yako na mama yako,
Honor your parent, your father and mother.
na ule anayetukana mzazi wake.
And anyone who curses their parents, the book says this.
Hii kiangu kinasema hapa hivi. Nasema acha some kwanza.
Ine. Yes.
Kwa kuwa Mungu alisema muheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaka ni baraka za baba, za mzazi ziko ndani ya kinywa cha mzazi.
You see how your blessings belong in your parents' mouth.
Ukiona shetani anaingia mzazi, unapofanya makosa mzazi anasema
If you see the devil approaches your parents,
kama umeokoka zogelea mzazi na kumwambia baba, niko mtoto, nisamee, najua kama niko mwanadamu siwezi nikatenda yote mazuri.
and if you feel like you did do something wrong, just approach your parent and tell them to forgive you, and God is going to help you.
Mungu atakujalia. Mimi naangalia wakati watu wako na wazazi wao,
So when people have their parents,
wale utaangalia habari za vijana hawapendi wazee wadumu.
like for instance, youth, they don't want their parents to live forever.
Lakini familia ikikuwa na wazee, hiyo familia inabarikiwa.
But family with many elder people, that family is blessed.
Kwa maana tukiangalia wazee ni kama vile bibliothèque.
The elders, it's like about library.
Bibliothèque Mkifaransa, lakini najua Mkiingereza tunasema library.
Library.
Ni vile ile yenyewe wazee wanafunza na kuelewesha watu kupata kuelewa yale ya zamani unaipata kwa ajili ya wale wazee wanakupatia.
Yeah. What the elder teaches from, like, it's just things from the past, you know, they share with you, that way you can receive them.
Ukiona familia yenu hamuna wazee, useme familia iko pabaya.
If your family lack the elders, then you must know you lacking a very important thing.
Lakini familia ikiwa na wazee munafarijika sana.
Yeah, you are very blessed if you have elders in your family.
Basi tutasoma hapa, tunaachia ile, tunaenda kwa heshima, kwa ajili tulisema kumheshimu Mungu na mali zetu zote.
We must honor God with all our riches.
Tunasoma tena Malaki.
Let's go back to Malachi.
Nasoma Malaki 3.
Malachi 3, from 8 to 12.
Malaki 3:8 mpaka 12. Biblia inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu nini?
Lakini nyinyi mnaniibia mimi.
Lakini nyinyi mnaniibia.
Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Nasema baba, tunakuibia namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Tunamwibia Mungu zaka na zabihu, ndio tuko tunamwibia Mungu wetu.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Tunalaaniwa kwa ajili ya kumwibia Mungu. Anatupatia neema, anatupatia nguvu, anatupatia hela, anatupatia vyote, lakini tunakuwa tunamuiba tena, tukimuiba iba kidogo kidogo.
Maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagilieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutika matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya Bwana wa majeshi.
Amen.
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 Amena. Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen. Amen.
Bwana anasema leteni ghalani zenu zote, leteni mapato yenu yote kwangu, nyumba yangu ifanye nini? Ijae.
God is saying, bring all your tithes, bring all your blessing. That way my house can be full.
Utakapoleta ghala ndani ya nyumba ya Bwana,
When you bring your blessings before God, and God is going to bless you.
na Bwana atawabariki. Sisi tunaonaka tukitolea Mungu, tukimtolea zaka wala zabihu wala tukimtolea chakula wala chochote kile,
When we give to God, like our offering, tithes and other offerings,
tunazania tumepungukiwa.
we feel like we're losing something.
Hapana, tunatia hazina zetu tu, tunatia akiba yetu pale.
But just know you are saving
Kwa ajili ya ile akiba ile,
because of what you are saving,
patakapokuwa ile zaka yetu,
where you find the offering,
na njoo patakuwa zetu kama tunamaliza safari vizuri.
and that's where your heart will be.
Jina la Bwana libarikiwe. Pale patakuwa sadaka zetu, ndio patakuwa hazina zetu.
You will find our offering. That's where you find our
Tutajenga manyumba, tunafanya vya mzuri, tunavala vizuri,
tithes. We might build houses and we dress well.
tunafanya vyote vile mwanadamu anaweza kafanya,
We do everything that a human being can do.
lakini tukumbuke nyumba ya Bwana.
But we must remember the house of God.
Anakuambia jinsi unavyonitolea
He says, the way you give to me,
nyumba ya Bwana sibaki utupu.
you must not leave my house empty, God says.
Kwa maana ukiangalia zingine kanisa
If you look at the other churches,
mule munakuwa wa maskini, munakuwa wale watu wenye wajiweze, munakuwa wajane,
you will see the people are disabled, the widows,
munakuwa mayatima.
the orphans,
Ile vitu tunavyovileta vile ndio vinalisha zile kondoo za Bwana.
and things that we bring in the house of the God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Those things are used to serve those people.
Na kazi ya Bwana inafanya inaendelea mbele.
And the God work continues.
Kama Mungu anakubariki ndugu yangu, tolea Mungu tu.
If God blesses you, you must give back and offering.
Azikufe bure kama hii manguo tunavala vya kubakia tu.
Those, it does not go in vain. For instance, what we were.
Lakini tolea Mungu kwa muda wako. Kama ni cha kumi, tolea Mungu wako.
If it's tithes, give God those tithes.
Kama ni limbuku, tolea Mungu.
If it's 10%, give God those.
Kama ni sadaka yako ya hiari, tolea Mungu.
If it's your offering,
Kama ni sadaka yoyote, chochote kile kinahusu na sadaka, tolea Mungu tu.
any type of offering, bring that before God.
Haikufe bure.
It does not go in vain.
Mimi nikikumbuka bibi juu nilikuwa ni mkubwa wake ya mama yangu, tunawaita mabibi kwa maana ya kwa mkubwa wake ya mama yako utamuita bibi.
I remember my aunt.
Mungu alimubebaka siku tatu hivi, sasa ameshafariki tuseme, alimbeba siku tatu.
She was taken 3 days.
Akampeleka maonyo mbinguni.
She was taken 3 days unconsciously.
Akamwambia ninakupeleka Neema, nakupeleka huku
God told her, I'm taking you here, Neema,
ukawaambie watu mahali mali zao zinaenda.
to witness and tell people where their money goes.
Mungu alimpeleka huko mbinguni, watu wakazania amefariki,
God took her in heaven, and yet people thought that she was dead.
wakaandaa wamzike kila kitu.
People were ready to,
Lakini wale watumishi wenyewe Mungu anawapatia Roho Mtakatifu akasema hapana, kuna mambo Mungu yuko anamwandaa huko.
but some people were like, no, no, she's not dead yet. She's still alive. There's some things that God is working with her.
Wakati aliendaka wakamuonesha mahali sadaka zetu zinaenda.
So God took her and showed her where the money goes, all the offerings.
Unagisi matafari ilivyo hivi,
You saw those brick.
ndivyo kisi sadaka zetu zinatumika.
That's how our offering works.
Waangalie kwanza hii ukuta hii.
You can look towards those bricks.
Ukitia cha 10
When you put your 10%,
ndani tafari yako inapandishiwa.
one brick is added on top.
Ukitia cha 10 tafari inapandishiwa.
Every time you give an offering, one brick is added.
Zile nyumba tunazozijenga hapa,
So the houses that we build here, at the same time, it's same thing happened in heaven.
hata mbinguni wanakuambia zinajengwa. Akasema jamani, mtolee Mungu kwa mali zenu,
So she was like, you got to give God,
kwa maana pale patakuwa mali zenu na patakuwa na roho zenu.
because where there is your blessing, that's where you find God, your heart.
Na wengine wanasema tunapotoa sadaka
Some people say if we give offering,
tunavimbisha matumbo ya bapastere na ba reverend.
we are just enriching those leaders, pastors and reverends.
Hapana, inafanya kazi ya Mungu.
But remember, these are just serving God.
Utakapoitoa inayala gala,
When you give and that gets full,
inaweza ikasaidia mayatima, inaweza ikajengea Bwana kanisa, inaweza ikaendeleza injili mbalimbali.
it can help those in need, such as orphans. It can build God's church. It can also bring gospel around.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wenzetu wazungu wanaendelea, ni yale siri wanajua.
If it's like people here, they're well developed, it's because they know the secret.
Wanatoa hela hapa Marekani, wanasaidia watu wako Afrika.
They give money here and help people in Africa.
Wanakamata mmoja wanamwambia wewe ndio missionnaire, uende kule utakuwa unagharamia watu kule wanateseka.
They will choose an individual to go be a missionary and help people there.
Mungu anaendelea kubariki. Sasa wao wanakuzidia nini? Si mtu kama wewe.
They are human beings like you.
Ndio kazi ya Mungu inavyofanya.
That's how you serve God.
Kama ni yule pastor anakuwa na tumbo mkubwa kula sadaka ya Bwana, naye siku moja watamuuliza
If the pastor become greedy, one day will be asked.
sadaka ya Bwana ikuliwake.
You don't take away God's.
Na kama pastor atakula sadaka ya Bwana,
If the pastor is trying to be greedy,
wale wachungaji wataikala chini wanasema huyu mtumishi mbona hakuna chochote kwa napata,
so all the rest of the board, they will sit down and
tumtafutie naye kama vile sukari atakuwa anakunywa.
we must find something. We must give him like a little bit.
Lakini mchungaji haruhusiwe kula sadaka kama Mungu akumruhusu, hapana.
But pastor is not allowed to take to offerings.
Ile sadaka inafanya kazi ya Mungu.
That the offering is there to serve God's work.
Basi ndio maana Malaki naye akaandika hii, na Bwana akamwambia Malaki,
That's why Malachi reminds us. God talked to Malachi.
je mwanadamu atamuibiaje Mungu?
How will human being rob God?
Mwanadamu anaweza kamuibia Mungu? Wewe peke utajiuliza ndamuibia Mungu je?
How can you rob God?
Lakini tunamuibia Mungu kwa njia nyingi.
But we do rob God in many ways.
Katika sadaka zetu, katika mali zetu tunamuibia Mungu.
In our riches, in our offering we do.
Mungu anatuonya
God is warning us.
tumtolee sadaka na malimbuko yetu na zabihu zetu, na Bwana atatubariki.
We must give. We must give, and God is going to bless us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunaenda kitabu cha Mezali 3:9.
Let's look in the book of Proverbs. Proverbs 3:9.
Nenda Mezali 3.
Mithali 3:9,
3:9.
Biblia inasema muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni heshima, umheshimu Bwana kwa mali zako zote
You must honor the Lord with all your riches and with all your...
na kwa malimbuko yako yote. Sisi hatujuake malimbuko ni nini.
We don't know what is our
Malimbuko ni kama vile wale wavugaji wa ng'ombe, wa mbuzi,
10%. Oh, so Malimbuko, basically, it's the first fruit.
wa walimaji. Kama ulilima shamba,
It's like if you have a crop,
unaweza ukarangua. Kama uko mranguaji, unapiga hata mandazi,
Let's say, for instance, you're one of those who does a little business.
hata sukari uko nayo.
You buy things such as,
Malimbuko ya kwanza ni kile kinani chako cha kwanza, kile umetoa kwenye shamba yako unatolea Mungu, ndio malimbuko.
first fruit, as the word justifies, it's the first fruit that you get from your farm.
Bwana anadai ile.
And God is asking for that.
Tunakumbuka kwetu makanisa ya kwetu, wamama walikuwa wanalima ni miogo juu ya mingi,
Remember back home, people used to farm cassava and corns,
mihindi, karanga na kadhalika, na viazi.
peanuts, and more, and sweet potatoes.
Akilima ile shamba yake, ile turu ya kwanza anavuna, unakutana bamama banapeleka mabitunga kwa kanisa, banaenda
When they do that, the very first fruits, and you will see the moms, they will carry all those first crops and take to the church.
wanaacha pale. Pale bapastere banashindaka pale, banatengeneza kapiko bamama banapiga mitewe, wengine wanapiga chochote kile.
And people will stay at the church, they'll prepare anything that they brought.
Sasa ile saa wachungaji wanakuja kuingia mule munani wakati ya wako na nani au mule ndani kikao, wapasta wanaanza kula.
And when the pastors come in their conferences, and they will start consuming.
Kama ni watoto wale wa Sunday school wanababeba, wanawapatia tu ile chakula, wala wajane tu inawasaidia,
If it's kids, Sunday school kids, they also
na Mungu anabariki.
eat part of it, and God help bless.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu mheshimu na mali zako zote,
You must honor God with all your riches or health, and God is going to bless you.
na Bwana atakuheshimu na atakubariki. Hata huko nje watashangaa, huyu ni mtu gani? Mbona anakalaka hivi? Kumbe Mungu unajua siri ya kumtolea Mungu wako.
People be amazed, what kind of person are you? But yet you know the secret of giving to God.
Akikubariki ndugu yangu, siangalie hela ni nyingi, tolea Mungu wako, ndio alikupa nguvu.
If God bless you, don't look how much, just give him, because it's the one who's blessed you.
Wende maaspiro ukutane watu wanalala, unakutana mwenzako unajiuliza atatoka hapa siku gani?
For instance, if you go to the hospital, you see many people there who are hospitalized, they have no hope of living.
We sio mzuri kumupita, hapana.
You are not better than them, but just that,
Hesabu nasema huyu mwenye kwa hapa na mimi Mungu amenipa nguvu kidogo, acha nimtolee Mungu wangu ile kidogo,
just remember, this person is here, and but yet I'm given this strength. Let me give my God this little that I have, and God is going to bless you.
na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda Nehemia 13:12.
Nehemiah Nehemiah 12. Oh, Nehemiah 13:12.
3:12.
Nehemiah.
Nehemia 13:12 Biblia inasema, ndipo Yuda wote walipoleta zaka na nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli wanaleta vyote, mafuta na chochote kile wanaleta
The Israelites, they will bring oil and everything.
wanaleta kanisani.
They will bring to church
Kwa ajili ya nini? Kwa kuangalia kazi ya Bwana ifanye nini, iendelee.
to make sure the work of God continues.
Lakini kiangalia sisi watu tunatoka Afrika,
But if you see us African, we don't like to give.
hatupende kumtolea Mungu. Tunakuwa tu ni masababu masababu.
We are full of excuses.
Tumeshabarikiwa.
We have been blessed.
Ile kidogo tushukuru Mungu.
With a little thing, we must thank God.
Kuna mwana kosa hata dala 10 apati. Kwanza leo tu anajiuliza kunaingia size naenda watoto watakula nini?
Some people, they are like, they don't have even many dollars to feed their kids.
Lakini sisi tumeneemika.
But we are so full of grace.
Ile kidogo tumshukuru Mungu wetu.
With the little thing that we are blessed, we must thank God
Na kwa ile kidogo tumtolee Mungu wetu.
and give back to Him.
Ataendelea kutubariki, yeye anajua, sisi hatujui.
He's going to bless us. We don't know, He knows.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamalizana kitabu cha Kumbukumbu la
Let's conclude with the book of Deuteronomy 12:6.
12:6.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 6, Biblia inasema, pelekeni huko sadaka zenu
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na zabihu zenu na zaka zenu
za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo.
na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Uko na mbuzi zako, uko na kondoo zako, uko na ng'ombe zinazaa.
You have your cow, you have your
Ya kwanza unatolea Mungu wako.
lamb. The first one, the firstborn you give God.
Peleka zabihu,
Bring your offering.
malimbuko.
You bring your sacrifice, your free will offerings.
Tunatoa sadaka ya hiari. Hiari ni kitu unaweza ikala tu. Hiari ni sadaka unaweza ikala unasema roho inakuwa mimi nitambariki mtu fulani kitu fulani.
The way the free will offering happens, you're just sitting there talking to yourself and you feel like you want to bless somebody.
Hiyo ni sadaka ya hiari. Unaweza ikala kuna mwana kudai tu, roho yako inakuambia
It's just something that you feel.
tamuzia mama fulani kitu fulani.
For instance, I wanna buy this woman something.
Jamani, wenzetu wako Afrika, ndajenga kanisa ya Bwana.
You tell yourself, like, people in Africa, I'm going to help them build a church.
Sadaka ya hiari. Jamani, umu tunateseka na kitu fulani, mie najitolea ndakiuza.
That is a free will offering.
Sadaka ya hiari.
I know that we're missing something. I'm going to buy that. That is a free will offering.
Jamani, Mungu atatubariki.
God is going to bless us.
Sadaka ziko nyingi.
There are so many different offerings.
Tumtolee Mungu wetu naye atatubariki.
We must give to God and He's going to bless us.
Tumheshimu Mungu wetu na mali zetu zote.
We must honor God with all our riches.
Tusimheshimu kwenye midomo tu,
We can't just honor Him by the word of mouth, but we must show
hata kwenye nguvu zetu. Yeye ndio ametupa nguvu.
He given strength.
Kuna watu hawatumike na nguvu za mikono,
There are people I know they are not able to work using their hands.
wanatumika na nguvu za akili.
Other people use their minds.
Yote ni mali Bwana ametupatia.
It's all God's blessing.
Kuna mwingine anabarikiwa na mwingine.
There are people who are blessed by others.
Hiyo ni baraka Mungu ametupa.
Those are the blessing God has given us.
Tumheshimu Mungu wetu na mali zetu zote, na Mungu atatubariki, na Mungu atabariki vizazi yetu.
We must honor Him with all our riches, and it's going to bless us back. It's going to bless our descendants.
Kama vile tulianza, mtoto anapaswa heshimu baba na mama, siku zake zipate nini?
As we began, a child must honor his parents.
Zipate kuwa nyingi.
That way, it live long.
Hautamheshimu Mungu wa mbinguni ukose kuheshimu kwanza wenyewe unaona kwenye macho yako.
You can't honor God yet you don't respect, you don't honor your parents that you see in front of you.
Na maneno yetu
And the word of our mouth.
tunapozungumza Tuwe tunakuwa na kujizuia.
We must have a reserve when we speak.
Unaweza jibu mtu mkubwa hii, wala huwezi jibu mtu mkubwa hivi.
You must know how to answer, how you're going to answer an older person.
Hata mtu mkubwa huwezi jibu mdogo hivi, nayo inaomba iko sema juko mkubwa tu ndio heshima ni yako.
Same way older person must know how to answer the young one.
Hapana,
Just because you're older, it doesn't mean
heshima inazunguka watu wote.
the honor and respect, it belongs to all of us.
Somee 14, nilikuwa nishasahau Kumbukumbu la Torati
Let's read 14.
mstari wa 22
14 Deuteronomy 22.
na 4 22 unaruka 20 na
14:22. Deuteronomy 14:22.
14.
14:22 Biblia inasema, usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako
Usiache kutoa fungo la kumi katika mambo ya Yesu we,
You must set aside tenth of all
mavuno yako yote.
yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Amen.
every year.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaenda 29 hapo, tunataka funga mambo yote.
Deuteronomy 29. Yes.
Hiyo hiyo tu 29.
Oh, same one, 14:29. Deuteronomy 14:29.
14:29 Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikia katika kazi yote ya mkono wako ifanyayo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Sasa wale wajane na mayatima watakula wapi?
So those widows and fatherless, where are they going to eat?
Watakula kwa ile ghala tumetoa.
They're going to eat from what we give.
Watabarikiwa kwa ile tumetoa. Sisi wana wa Mungu tungali na nguvu ya kumtumikia Mungu.
They'll be blessed by what we give God.
Jamani, tumtolee Mungu wetu na Mungu atatubariki.
We must give to God, and it's going to bless us.
Tumheshimu Mungu wetu kwa mali zetu zote.
We must honor God with all our riches.
Abakwambia mtu hauna sema ulazimishe, hapana.
It doesn't mean that if you don't, you must not.
Sasa unabarikiwa, tolea Mungu. Kama hakuna, hapana, haina lazima usiende kuiba, hapana.
If you have, give to God. If you don't, then it's not, mandatory.
Lakini Mungu akikubariki kazi yako, akibariki mashamba yako,
But if God blesses with your work, He blesses your fields, anything that He blesses you.
chochote kile. Watu wengi wanasema nilipewa hii hela siwezi nikatoa cha kumi. Hapana.
Most people are like, I was given this money, I can't give a 10%.
Bakikupa dala 10, jua dala mwani ya Mungu.
But if somebody bless you $10, you just know $1 is God.
Bakikupa 20, dala 2 ni za Mungu, zitie pembeni.
If you did receive 20,
Nikienda kanisa hii ni cha kumi yangu, ndio kisi cha kumi nafanya.
$2 belong to God. You must set it aside and bring to God.
Lakini sadaka haina mkataba.
But it has no limit.
Yote uko nayo utatolea Mungu ni sadaka, inaeleweka.
Anything that you have offering has no limit. Anything that you have, bring to God.
Hiyo sadaka ya nani wanasema ya hiari.
The free will offering, for instance, it's you, the spiritual,
Ni wewe mwenyewe kitu kitakwambia ndani yako tu, nitabariki fulani,
the inner self that is telling yourself that you're going to bless something, you want to bless church without confining with anybody.
nitabariki kanisa. Hautauliza mtu, kile kitu ndani yako kinakwambia toa hivi na hivi,
It's just something that's within you that is telling you to give, and you give.
unatoa. Hii ni habari Mungu alipenda kufunza Walawi, alipenda kufunza wana wa Israeli
This God wanted to teach the Israelite
kwa ajili ya kujua kuheshimu Mungu
to know how to respect or honor him.
kwa mali zao na malimbuko zao,
Honor him with all the tithes and all this offering.
na Mungu akawabariki.
And God continued to bless them.
Tukiangalia vizazi vya zamani na vya leo,
If we look at the other descendant, the older descendants, compared to today's, the older descendant, they used to be blessed a lot because they knew a secret.
walikuwa wanabarikiwa sana, walijua siri. Mungu akwambia fanya hiari, hapana kusabia seme ni mama yangu, hapana.
If God tells you to do
Mungu anaweza akakufunulia tu mtu anasema bariki fulani.
and offer things free way, just you got to do it.
Unamzogelea tu, unamwambia mama, Mungu nimesikia tu roho inaniambia nikubariki.
Yeah, if you are about to give a free will offering, for instance, and your God asks you to bless a woman, you just approach them and tell them what happened.
Na Mungu anakubariki, hiyo ni hiari. Basi tunashukuru kwa yale Mungu ametupa siku ya leo kwa ajili ya kumtolea Mungu na kumheshimu
So we just want to say thank you for what God has given us to honor Him with all our riches.
kwa mali zetu zote, na watoto waheshimu wazazi,
Kids to honor their parents
siku zao zipate kuwa nyingi.
so that they may live long.
Hata na sisi tulikuwa watoto, tulikuwa na wazazi japokuwa wameshatoweka.
Even ourselves used to be young too.
Lakini tuna wazazi wenyewe wamebakia kama vile wazazi wetu.
Even if we see how people are, like our parents, they can cry to us saying, I'm hungry.
Anaweza kuambia mama niko na njaa. Sie kizazi chetu.
In our descendant,
Akifataka aseme juu alikuwa nyuma ya baba yangu.
it doesn't matter if this person was behind, this used to be a close aunt.
Huyu alikuwa shangazi wa karibu. Hapana. Baba yeyote ni baba tu.
Anybody is just consider a parent.
Bazazi wote ni bazazi.
Anybody just consider a parent.
Huyu atasema mwanangu unaweza ukanisaidia.
This one might say, my daughter help me.
Kama hauna utamwambia baba subiri nikipataka nitakusaidia.
If you don't, just tell them, I don't know, I don't have now, but whenever I get it, I will help you.
Lakini kuna wengine wanakuwa na mkataba. Mimi sikuzaliwa na baba, sasa iko wananiuzi jua nini?
But some people be like, you didn't give birth to me.
Hapana. Baba ni baba tu, ni wa kizazi.
Why are you bothering me? A parent is just a parent.
Huyu muyomba kwanza mimi simjui.
This uncle, I don't know him.
Naye bashakuwa kwa mali hapa Marekani.
Especially who are actually people here.
Anko ni yule alifataka ni mama yao kumgongo njoo anko. No.
Uncle is somebody who's
Wote wa ndugu ni wa ndugu tu.
everybody, family is family.
Kama hauna sema, kama uko nayo mpe.
If you don't have anything to give them, just tell them.
Na kama upende acha.
And if you don't want, just don't do it.
Lakini usitoe ila ndani ya kinywa chako.
But do not have excuses.
Mtumishi wa Mungu astahili kutoa ila.
You must be one of those people. You must not be one of those people.
Ya, tunashukuru kwa mambo ya leo.
I thank God for what's happened today.
Nimesomesha masomo mawili.
Today I talk about two things.
Kuheshimu baba na mama na siku zenu zipate kuwa nyingi.
To honor your parents so that you can live long.
Na nikaenda kumheshimu Mungu kwa mali zetu zote, na mimi na wewe.
And also I also mentioned to honor God with all our riches.
Nasema weye na mimi kidole kinaniambia na weye.
I pointed you and my fingers returning back to me as well.
Bwana Yesu asifiwe. Unapohubiri au hubiri wenzako, na unajihubiri.
When you preach, you don't just preach to others, you also preach to yourself.
Unatimiza, unafanya yale
You must also ask yourself, do you do the same thing?
na Bwana atatubariki.
And God is going to bless it.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na kwa jina lake Yesu kila goti litakunjwa, watu wote watakiri kwamba Yesu ni
Wote watakiri kwamba Yesu ni mfalme, jina kubwa, jina zuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina zuri la furaha ya mbinguni.
Amen.